Dua zenu Waislamu. Aha, okay. Inshallah Abu Huraira tutakuombea.
Mhm.
IQRA FM, hello.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Barakatuh.
Karibu sana Mhubiri Ramadhan Bwana.
Shukran sana binti mwema Samira Galoro, Mungu akujazie kheri na baraka,
Amin, amin.
Amin.
na pia dada Madina Idi,
Mhm.
Amin, sisi sote.
Mungu amvushe daraja zote za kheri,
Amin.
Inshallah.
yani na kesho yaumul hisab, na tuwamwombea shifa njema. Namsikia kama na mafua mafua tangu asubuhi,
Naam, nina mafua.
Naam.
na kwa fadhila Sheikh Abu Muhammad Muislamu tuombee sana Sheikh huyu ambaye kama alivyosema Sheikh bin Juma
Mhm. Mhm.
Mhm.
kusimama na watu katika mitihani yao.
Ndio.
Naam.
Basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika mtihani anaopitia,
Amin.
Amin.
uwe na sahali kwake. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wa manufaa.
Mhm.
Kwa wagonjwa wote kina Sinia Salat Hassan,
Amin, amin.
Mhm.
kakangu Ibrahim Bwana ambaye kwa saizi amekimbizwa Mbagathi Hospital, kidogo hali sio nzuri,
Naam.
Pole.
na mama pia ni mgonjwa, naomba dua zenu na
Mungu awape
Amin.
wagonjwa wote Mungu awafanyie shifa
shifa.
Inshallah, inshallah.
inshallah.
Mhm. Amin.
Nikichangia naanza na swali Samira Galoro.
Ndio.
Je, katika mikutano ya shule na mikutano ya madrasa,
Mhm. Mhm.
Mhm.
sisi mababa wapi tunahudhuria kidogo kwa wingi?
Naam.
Wapi tunahudhuria kidogo kwa wingi?
Aha.
Utakuta kidogo ni shule. Yaani
Naam.
Mhm.
tumeithamini dunia kuliko dini.
Aha.
Naam.
Hafla za madrasa nadra sana kupata baba, na hiyo ndio shughuli.
Mhm.
Na mara nyingi hizi hafla za madrasa huwa Jumamosi, Jumapili,
Mhm.
Mm.
siku ambao watu wako katika mapumziko, lakini huyu baba ndio atajipa shughuli za kila aina,
Mhm.
Kweli.
atazua ya kuzua. Mababa nikiwemo mimi, ni lazima tubadilike,
Mhm.
Mhm.
tuwe katika mstari wa mbele
Naam.
Mhm.
wa kushirikiana katika malezi ya watoto wetu na wake zetu.
Mhm.
Utafiti unasema ushiriki wa baba kikamilifu katika malezi ya mtoto una mchango mkubwa wa afya na ustawi wa mtoto wako.
Mhm.
Ukitaka mtoto wako afaulu, huwa unakuja katika hii mikutano ya shule na madrasa, unamtia nguvu, anaona thamani ya elimu ni dini na ni hali gani.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Lakini ikiwa hauonekani, tunakimbilia kama saizi mababa wengi, hizi kipute kinachoendelea kule Ivory Coast cha Africa Cup of Nations, hakuna mechi wanakosa, lakini
Mhm.
Hakuna.
majukumu mengine ya kifamilia
Mhm.
Mhm.
wanayapuuza, wanakuwa nini, hata mambo mengine hayawezi kusemekana hewani. Lazima tujirekebishe, tuwe baba wazuri, tuoneshe upendo, heshima na kuwajibika, na hapo ndio unatia mapenzi kwa mke wako.
Naam. Mhm.
Namalizia hili,
Naam.
Mhm.
ajabu ni hili, hautamsikia baba mume akimtuma mkewe akamwambia nenda benki, benki anakwenda mwenyewe kuchukua pesa.
Mhm.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Umegonga ndipo. Umegonga ndipo.
Mara kwa mara shehe wetu Gonga Ndipo, yaani ni shehe ambaye ana nasaha nzuri, ufasaha wa kuzungumza, na mara kwa mara anatupa nasaha ambazo kikweli zinatujenga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ni sisi tutafakari, mbona benki jamani haturuhusiwi kwenda? So nipe password basi niende pin,
Nipatie pin ya benki.
kwa sababu kila jukumu umeniachia.
Mm.
Unajua nashangaa mbona karne hii waume si wote bali wengi wanataka 50-50.
Mm.
Sasa haijakuwa 50-50. Sasa ni 70-30.
Mm.
Wanawake wafanikishe 70%.
Wewe ufanikishe dhati.
Nilishangaa pia kubeba mizigo.
Hata hiyo dhati ni ngumu sana. Mm.
Kubeba mizigo kwa mfano labda ametoka shopping, anatarajia umpokee, ubebe ule mzigo kama ni kwa geti, wale ambao wamebahatika kuwa na parking, asema nimechoka sana, nimetoka supermarket.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Umpandishie stairs mpaka kule juu.
Yani sijui mbona waume wamegeuka kuwa vile.
Mhm.
Yani kila kitu tugawane, majukumu pia yake tugawane.
Mhm.
Na sasa si asilimia 50 kwa 50, mimi nifanye 70, yeye afanye 30. Mbona imekuwa hivyo? Jamani, waume wanatuangusha kwa njia moja au nyingine, na wao ndio viongozi. Lakini yote 9 10, nasaha nzuri wamepewa, tumepewa, ni sote tujukumike.
Mhm.
Na nadhani tutajukumika pindi tu tutafahamu Majukumu na haki zetu, kwa sababu tatizo ni hawa waume tangu utotoni hawajaeleweshwa majukumu yao, na huyu mume kabla aoe hajaelewesha haki zake, haki za mke wake, majukumu yako ni yepi, majukumu ya mke wako ni yepi, kwa sababu sisi wanawake tunamudu kufanikisha hii 70% kwa sababu yani hata kabla ya ndoa, hata kabla haujabalehe, tangu uwe mdogo mamako anakuelewesha, anakufundisha
Mhm. Wajaelewesha majukumu yao ni gani? Mhm. Mhm. Mm. Unafundishwa. Kitambo ufike kwa ndoa utakuwa umeiva vizuri sana.
yani umeivu, yani uko tayari.
Mm.
Lakini sasa huyu mume anadekezwa, anadekezwa, sasa akianza kumea ndevu ndio sasa anaaminishwa kutafuta, kutafuta ndio jukumu lako.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa akiingia kwa ndoa ndio kabisa haeleweshi chochote, ndio maana matatizo kama haya yanajitokeza, alafu wanaiga baba zao.
Sasa wito Madina, wito hapa tunatoa. Wazazi pia wajukumike kuwalea watoto wao wa kivulana kisawasawa,
Kweli, naam, kwa sababu wao ndio vichwa.
sio wa kike peke yake.
Sasa tukitelekeza hawa watoto katika ulezi, tunaweza, unajua karne hii tuna mtoto wa kike anawezeshwa zaidi, lakini mtoto wa kiume anatelekezwa.
Mm. Mm.
Ndio maana leo yetu na kesho yetu inakuwa hivi ilivyo, kwa sababu huyu kiongozi haelekezwi, hawezeshwi, yani hafahamishwi chochote, anawachwa tu ajiendeshe vile anavyoona sawa.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Ndio.
Ndio maana maboma yanavunjika, ndio unaona yani kila kitu kinavurugika, kwa sababu huyu mtoto wa kiume ambaye amepewa majukumu mengi hawezeshwi, yani haeleweshwi, yani ametelekezwa kwa njia moja au nyingine.
Mm. Mhm. Awezesha. Mhm.
Nadhani it's high time sasa hivi turekebishe.
Wazazi wajukumike, ndo tuwaepushie watoto wa kike mitihani.
Kweli
Walai, tuwaepushie wanawake mitihani wanapofika kwenye ndoa.
naam, kwa sababu unaweza angalia tabia za mume mtu mzima, unajiuliza jamani, kwani huyu alifugwa ama alilelewa?
Ndio.
Kumbe ni si kosa lake, kosa labda ni la yule mzazi ama jamii ambayo ilimlea.
Mm. Mhm. Ndio.
Sasa yani ni wakati umewadia huyu mtoto wa kiume tumlee, yani tumtayarishe awe kesho awe kiongozi bora.
Mhm. Tumtayarishe. Mhm.
Kila kijana ni kiongozi kwa sababu amepewa jukumu la kuwa yeye ndo kichwa.
Ajue akiwa baba anafaa kufanya nini.
Yani tumlee awe baba bora, tumlee awe kijana bora katika jamii, tumlee, yani tumwezeshe huyu kijana, na naamini tukimudu kumwezesha huyu kijana, tuwawezeshe hawa wote, iwe ni kijana mtoto wa kike ama mtoto wa kiume, kesho tutapata watu wazima ambao wanajielewa.
Ndio. Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
Tutapata viongozi katika maboma yetu ambao wanajielewa, viongozi ambao watatuongoza sote katika njia iliyonyoka, na tutafaulu kwa pamoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na waume ambao hadi kufikia sasa jamani hawajajitambua, jamani naomba jitambue, kwa sababu utaelekeza kizazi chako pabaya.
Mhm. Mhm.
Utaelekeza kizazi chako pabaya. Sasa ni wewe ujirekebishe, kwa sababu huyu mtoto wako kwanza wa kiume, mimi kitu nimegundua, mtoto wa kiume anaiga kila kitu ambacho babake anafanya.
Mhm. Mhm.
Baba kama kabla ale lazima aende msalani lazima. Yani unaona huyu mtoto wa kiume anaiga sana.
Hatari sana ikiwa wewe baba ni baba ambaye anatumia mairungi pale, anakula miraa pale kwa nyumba, pia mtoto wako wa kiume lazima atafanya hivyo.
Oh. Yani
Kwa hivyo kile ambacho unafanya we jua kwamba mtoto wako anasoma tu polepole, anasoma tu polepole, na kama pia hujukumiki, pia naye siku moja akija akioa ataona kama ni jambo la kawaida, ah, babangu hakushughulika,
Kweli. Kweli. Samira, haujawahi sikia, hujaisikia mwanamume anasema babangu hakufanya, mimi nitafanya vipi?
nitafanya vipi?
Ah, jamani, yani waume ni wakati umewadia mujukumike katika ulezi na mutambue matendo yenyu yanafuatwa zaidi na watoto wenyu kuliko maneno yenyu.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa sisi wazazi, ima ni mzazi wa kike ama mzazi wa kiume, tujukumike kulea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukijukumika kulea, tuambatanishe kuwa kielelezo chema. Matendo yetu tujitahidi yawe mazuri, ili kizazi chetu jamani kimudu kuiga ama kuwa na vielelezo vyema. Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika ulezi, aongoze watoto wetu na kizazi kwa ujumla.
Amen. Mhm.
Mumjue mbwa pepo moya kwa moya, bila shida na udhia, kwa Mola wake Karima. Mwana